Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, kama kawaida na ukaribisha pia au tena katika magazeti ya michezo leo tarehe 28 mwezi wa kwanza 2022. Ni wasaa mzuri kabisa wa mimi na wewe kukutana pia tuweze kutazama habari kubwa magazetini, katika magazeti ya leo yaliyotokea leo au matukio ambayo yametokea. Sasa bila kupoteza muda na ukaribisha tuweze kuanza kupitia habari kubwa za magazetini michezo, na ningependa tuweze kuanza na gazeti la Raia Mwema. Michezo ninasema Yanga sasa hakuna kulala, Simba yakumbwa na ukame wa mabao, Mtanzania kuzipiga na Malawi, England kucheza na Ivory Coast. Hilo ni gazeti la Raia Mwema michezo. Tutazame gazeti lingine ambalo ni la Machinga Sport ambalo linasema wafungaji wanaongoza kwa mabao ligi kuu mpaka sasa. Hapa kuna picha ya mnyama mkali anaitwa Fiston Mayele. Sasa hapo kuna kumbe tatizo la Simba lipo hapa, kuna maelezo hapo. Na gazeti lingine ni gazeti la Zanzibar Leo michezo ambayo inasema Ujerumani ya mwaga fedha kusaidia michezo, na Man United yakosolewa, Innocent Haule aipa neno ZPF. Gazeti lingine ni gazeti la Nipashe michezo ambayo inasema Kiza niliwazidi akili mabeki wa Simba, akiongea Kiza mwenyewe hivyo. Nabi amanda ushindi kurua mbao. Na gazeti la michezo lingine ni gazeti la The Champions ambalo linasema Simba tunahujumiwa, Yanga hawazuiliki, waonyesha dalili tano za ubingwa, kila mchezaji Yanga ananukia ubingwa. Sita watupwa nje Yanga, Aucho ndani, Pablo ajitibulia mwenyewe Simba. Hili ni gazeti la leo. Na hapa pia kuna habari inasema Simba Sport watangaza kufanya maamuzi magumu. Na gazeti lingine ni gazeti la Mwanaspoti michezo ambayo inasema kipigo cha Kagera, mastaa wapewa kibano. Try again yafafanua issue ya kocha Pablo, tatizo Boko Kagere na Mugalu hayatuhusu, asema Nabi. Ashtukia mitego Simba, apiga mkwala nyota wake Mayele Nabi, wafunika Mwanza. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Basi leo ni magazeti hayo niliyokuwa nimekuandalia, magazeti ya michezo. Mimi sina la ziada. Naitwa Gibson Paul, nasema asante.